Karibu mwanafamilia katika chaneli yetu, na kama wewe ni mgeni basi usiache kusubscribe. Na hapa tuko tunaendelea na vipindi dalili zinazoonyesha mpenzi wako anakusaliti. Hii ni sehemu ya pili. Vipindi vyetu tunaendelea kuivirusha kila siku, kwa hiyo hakikisha una subscribe, lakini pia usiache kubonyeza hicho kikengele na uweke all ili uwe unapata notification za vipindi vyetu kila siku. Health Life to You, hakika hautajutia. Na hapa tunaendelea na dalili zinazoonyesha mpenzi wako anakusaliti. Aya, dalili ya pili ni kukujibu kwa ufupi. Sikiliza kwa makini. Pengine mwanzo mlikuwa mnacheka, mnafurahi, lakini pia mkiwa mnazungumza wakati wa usiku mpaka na sauti mnabadilishana. Yaani yeye anazungumza sauti nyingine kabisa ya ulimwengu mwingine na wewe unazungumza sauti ya ulimwengu mwingine. Sasa baada ya muda ukashangaa majibu yake yakawa kama vile ya kiufupi fulani, ni kama ameshakuzoea. Ukimpigia simu, alo, unaendeleaje? Safi. Badala kusema safi, naendelea vizuri, habari ya wewe, yeye anakujibu short, kwa ufupi, safi. Umeshakula? Ndio. Yaani unategemea labda atarudisha jibu fulani, lakini harudishi. Ukimwambia, ukijiuliza, au labda hanielewi, labda niongeze uromantic, unaongeza uromantic. Ah, my darling, I miss you. Na yeye anasema thanks. Umeona? Thanks. Yaani asante. Mpaka unajiuliza, mbona harudishi? Yaani wewe anakutengenezea kuwajibika kwenye kuwasiliana. Yaani wewe ndo unamtafuta sana. Wewe ndo unakuwa facilitator wa communication. Yeye ni respondent. Yaani yeye ni kurespond tu, ila wewe ni kufacilitate, na yeye haonyeshi sharing ya mawasiliano mnayokuwa mnawasiliana. Ukiona hiyo dalili, anza kushtuka. Sio kila mtu anayekujibu hivi anakusaliti, ila kwa walio wengi, asilimia 10, no, asilimia nyingi na tafiti nyingi zinaonyesha kwamba hii ni dalili ambayo unasalitiwa. Unatakiwa uwe makini sana, na unapogundua unatakiwa uwe makini tu. Sio lazima umwambie kwamba kwa dalili hii aisee, mpenzi wangu unanisaliti. Usifanye hivyo. Tumia akili sana unapokuwa, hata maandiko yanasema hivi, ishi kwa akili na mwanamke. Yaani unatakiwa utumie akili sana kuishi naye. Sio lazima uwe unamwelekeza kila, tumia akili. Na ukishabaini kwamba ni ukweli, unatakiwa uchukue maamuzi ambayo ni very serious, yaani maamuzi sahihi sana, na unatakiwa ujipe muda. Usichukue maamuzi ukiwa kwenye hasira, usichukue maamuzi ukiwa very emotional. No, chukua maamuzi ukiwa kwenye utulivu sana, yaani utulivu kabisa, ukiwa na amani ndani yako, chukua maamuzi alafu yasimamie. Na hii dalili utashangaa anakuwa anakujibu kwa ufupi mpaka unashangaa kama amekukosea, lakini hajakukosea, ila majibu yake ni short. Unategemea labda atajibu kwa namna fulani hivi ambayo ni ya kiromantic, lakini hata haonyeshi romantic. Pengine unajiuliza, au hajanielewa nimpigie. Ukipiga simu unasema mambo, anasema poa. Haulizi unaendeleaje. Yaani yeye ni kwa ajili ya kujibu. Au pengine ukiwa unatuma message mambo, anatuma poa, tena ile ya P, sio P W, P. Umeona? Yaani anza kujiuliza, kuwa makini sana unapokuwa unabaini hizi dalili. Hizi dalili ni ishara tosha kabisa kwamba unasalitiwa, kwa sababu hisia zake zote ameanza kuzihamishia kwa mtu mwingine, zimeshaanza kutoka kwako, na muda sio mrefu unaweza ukapigwa kitu kizito ikadhihirika hadharani. Sasa unatakiwa ujiongeze mapema, gundua, alafu ujue namna ya kuishi naye na uweze kuchukua maamuzi sahihi ambayo yatakusaidia kwenye maisha yako yote. Usiache kusubscribe, lakini usiache kumtumia mpenzi wako ili pia Afahamu maarifa haya na awe na tahadhari. Lakini pia usiache kuweka hapo comment, pengine wewe ulishawahi kuona hizi dalili, lakini pia isitoshe ukambaini hapo hapo ili pia na watu wengine wajifunze.